Aje mzee?
Shwari. Unataka kuitega wapi?
Nahisi isimamishe basi. Ibane na masoltepe. Hamna. Sote tu inakaa sawa. Hamna.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Basi wapendwa taifa la Mungu, tunawakaribisha sana katika ibada takatifu ya misa ya leo, ikiwa ni siku ambayo taasisi za Marian zinamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia, na zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa yale aliyotuwezesha kuyafanya katika jimbo hili jipya la Bagamoyo, mchango wa taasisi hizi kwa kuweza hata kutusaidia na kupata jimbo jipya lina mchango mkubwa sana. Lakini zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya hili jimbo jipya, na zaidi sana kwa ajili ya askofu wetu mpya. Kwa hiyo tunapoadhimisha ibada hii ya takatifu ya misa ni kwa ajili ya kumkaribisha rasmi Mhashamu Baba Askofu kama taasisi za Marian zinaokaribisha sana kwetu hapa Bagamoyo. Baba, karibu nyumbani kwako. Lakini zaidi sana tunamwambia Mungu asante kwa zawadi ya kila mmoja wetu na kwa yale ambayo basi ni kwa neema zake tu tumeweza kuyafanya kama yalivyo. Tunapomshukuru Mungu kwa yote hayo, tunawakumbuka na kuwaombea wale wote tulioahidia sala zetu, lakini zaidi sana tunawaombea wanashirika shirika la Roho Mtakatifu, tunawaliombea jimbo letu jipya, mapadre, masista na walei wote kama taifa la Mungu, tukiomba neema zake tuendelee kutembea pamoja katika kulijenga jimbo letu ili tuweze kumtukuza Mungu na mwanadamu aweze kutakatifuzwa. Basi baada ya hayo, namuomba Baba Mhashamu utuongozee ibada yetu ya misa. Karibu baba.
Pamoja na nia hizi tunazozipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, tuzikabidhi taasisi zetu hizi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na shukrani zetu zipitie kwa Mama Bikira Maria tunapoadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni mama huyu, tukijua kwamba ndio somo wa taasisi hizi, basi aendelee kutuombea, na kama yeye ndio mfano wa shukrani, basi aendelee kutuonyesha njia ya kuweza kumshukuru Mungu ipasavyo. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu itupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, ndugu zangu, Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu wa mbinguni, Bikira Maria asiye na doa, mzazi wa mwanao, tunakuomba utujalie tuyafuate daima kwa bidii mambo ya mbinguni, na hivi tustahili kushiriki utukufu wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ufunuo. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi alikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa ana vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali pa kutengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 260,000. Ikasikika sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Hili ndilo neno la Bwana.
Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, hauziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake, wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hari mbaya. Wakamlilia Bwana, wakamlilia katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Tuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yao yakanyamaza.
Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo. Somo katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti yake ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui ya mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Hilo ndilo neno la Mungu. Shangilio.
Sasa ameacha haitakuwa time.
Furahi. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elisabeti. Ikawa Elisabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, jambo la kwanza leo tunaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Huyu ni mama yetu, ni mwombezi wetu, na vile vile ni somo wa taasisi zetu hizi za Kimaria.
Na ndio maana tunapokusanyika hapa kumshukuru Mungu, tunamshukuru kupitia huyu mama. Na yeye mwenyewe ndiye anakuwa wa kwanza kutufundisha sisi namna ya kumshukuru Mungu, kama tulivyosikia katika utenzi wake aliousema. Sherehe ya leo iliwekwa na Baba Mtakatifu Pio wa 12 katika mwaka ule wa 1950 katika adhimisho la mwaka mtakatifu, kama mwaka huu tunapoadhimisha mwaka mtakatifu, Jubilei kuu. Papa Pio wa 12 alimwona Mungu mkarimu, na ndio maana katika tangazo lake la sherehe ya leo lipo katika kichwa cha habari cha Mungu mkarimu. Na huyu mama Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu, ambaye ni daima ni bikira, alipalizwa mbinguni mwili na roho baada ya kuhitimisha safari yake ya hapa duniani. Na haya aliyoyafanya Baba Mtakatifu ndiyo imani ya Kanisa Katoliki. Tunapoadhimisha sherehe hii, ndio maana tuna nia kuu kama taasisi za Kimaria kumshukuru Mungu. Kwa namna pekee ni somo wetu sisi taasisi za Kimaria. Kama somo wetu tuna namna mbalimbali, au tunakuwa ni wa kwanza kumuenzi mama yetu huyu, ndiye anayetuwezesha sisi. Tunapomshukuru Mungu katika siku hii ya leo kama taasisi hizi za Kimaria, ndipo shukrani yetu inakuwa kwanza tunatambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Tunatambua mchango mkubwa wa Mungu katika mafanikio tuliyo nayo kielimu, kimaadili na vile vile ustawi wa taasisi hizi. Si kwa sababu tunaweza, ila ni kwa sababu Mungu anatuwezesha, anatutegemeza, na ndio maana tuweze kufanikiwa hivi. Na ndio maana tunapomshukuru ni kwa sababu tunatambua hilo. Tumeona makuu yake katika maisha yetu. Tumeona alivyotutendea. Ndio maana tunaungana na Mama Bikira Maria kumtukuza Mungu, kuimba sifa zake, kuona utukufu wake, kuweka majivuno pembeni, kiburi pembeni, na kuona kwamba ni Mungu tu tunamhitaji. Kwa hiyo kushukuru ni kutambua ukuu wa Mungu. Na tunapotambua ukuu wa Mungu, tunaendelea kujikabidhi mwake ili tusiweze kuachana naye hata mara moja. Tunaendelea kutafuta ukuu wake, tunaendelea kutafuta sifa zake na kuziimba. Shukrani vile vile kwetu kama taasisi za Kimaria zinaongozwa vile vile na sisi wenyewe kwa maongozi ya Mungu, lakini tumekabidhiwa sisi vyombo vya udongo ambavyo kikidondoka kinapasuka pasuka, ndio tunaongoza hivi. Kwa sababu hiyo kuna mapungufu. Kwa hiyo siku ya shukrani ni siku ya tathmini vile vile katika nyanja mbalimbali, kuangalia imani, kuangalia maadili yetu, kuangalia ufanisi katika elimu. Pengine tumeshuka, pengine sifa yetu imepungua. Kwa nini? Ndio siku ya tathmini vile vile. Tunapotathmini hivi, tunamshirikisha Mungu. Mungu wetu, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tumefeli 1, 2, 3. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tumefaulu 1, 2, 3. Tunaomba uendelee kutudumisha, tudumu katika ufaulu huu, tusije tukapoteza hilo, na yale mapungufu yale ututie nguvu. Na tunatambua kwamba Safari ya kuelekea katika ukamilifu ni kutambua mapungufu yetu kwanza. Bila kutambua mapungufu ni vigumu, na ndio maana utaona watu wengi wanalalamika, hata kama unamkosoa. Ndugu yangu, wewe umetukwaza, wananionea. Ndio la kwanza. Hata nyie wanafunzi mkiwa na walezi wenu, mkiwa na walimu wenu, hata wakati fulani mnapewa adhabu. Yote hiyo ni kwa ajili ya kudumisha nidhamu. Nidhamu binafsi, nidhamu ya ujumla ya taasisi za Kimaria. Lazima kuwa na nidhamu. Bila nidhamu huwezi ukafaulu, kwa sababu utaishi kama mnyama tu wa porini huko, ambapo tunaweza kusema kwamba Waingereza wanasema rule of jungle. Unajiendea tu, unafikiri kwamba uhuru ni kufanya unachotaka. Kumbe uhuru ni kuwajibika. To be free is to be responsible. Lazima viende pamoja vitu hivi. Kwa hiyo wakati huo mkiwa hapa wanafunzi katika taasisi hizi, ndio hapo mnajifunza nidhamu. Kwanza nidhamu binafsi, mkijua kabisa kumbe mimi kama mimi nakuwa kama nchi inayojitegemea, na kwa sababu hiyo mtu aweza kaniingilia anavyotaka. Nidhamu. Na katika nidhamu hiyo mimi nimeletwa hapa nisome, sijaja kucheza cheza, sijaja kurukaruka. Na ili nisome vizuri niwe msikivu, niwasikilize walimu wangu, nifuate maelekezo na nijue ninajifunza maisha, si kwa ajili ya kufaulu mitihani, maisha, ili yule ambaye ametoka katika taasisi za Kimaria wanasema yule pale, sifa za taasisi za Kimaria ni 1, 2, 3, wanaonyesha kwa anazitunza hizo katika nyanja zote na anaishi vizuri na kuyaendeleza maisha yake yanavyotakiwa. Ndivyo inavyokwenda. Na ndio maana tunapomshukuru Mungu lazima tuangalie yote hayo kwa pamoja ili tuweze kuwa katika mstari. Tunamwangalia Mama Bikira Maria akupalizwa mbinguni, lakini tunaangalia kwanza yale yaliyomchangia yeye mpaka anapalizwa mbinguni. Lazima tuanze mwanzo. Mama Bikira Maria anatuonyesha mfano wa unyenyekevu pale alipotokewa na malaika Gabrieli na kupashwa habari juu ya kumzaa mwana, kumzaa mkombozi. Alichukua utambulisho wake, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Unyenyekevu, unyenyekevu, kujishusha huku, kujishusha huku na kujitambua huku kwamba Mungu ni mkuu, Mungu anafanya yote, najikabidhi kwake bila kujibakiza, kunafanya Mama Bikira Maria aweze kupokea neema zote, na neema hizi zimuongoze katika mwisho mzuri, palizwa mbinguni. Unyenyekevu. Wakati mwingine katika maisha yetu kama binadamu tunajisahau hilo, hasa katika ulimwengu wetu huu. Mnyenyekevu sio yule tu anasema kwamba anapiga magoti na kuabudu watu, hapana. Unyenyekevu ni kujitambua kwamba mimi ni binadamu, na nijitambue kwamba mimi ni binadamu, nina mapungufu mimi, akili yangu inafika hapa, ninahitaji wenzangu, nahitaji msaada. Kwa hiyo nisikilize wenzangu wanasema nini. Na ndio maana wanasaikolojia wanasema ukifungiwa ndani ya chumba ukawa peke yako humo, hutaweza kujua wewe ukoje. Utakapotoka ndani ya chumba watasema angalia yule anavyotembea kwa majivuno. Utakapotamka neno, angalia huyu anavyoongea kwa majivuno, ana kiburi. Tayari unapata maoni juu yako. Kama unataka ubadilishe sasa hayo mapungufu yako, usikilize.
Utambue kwamba katika maisha yako kuna eneo la ujinga. Eneo hili la ujinga ambalo wewe hujui, lakini wenzako wamekuona, wanataka kusaidie, na mtu anayekukosoa ni yule anayekupenda. Anataka usipotee ukaingia shimoni. Na kwa sababu hiyo, ukishajitambua kwamba we ni binadamu, unahitaji msaada wa watu wengine, unahitaji ushauri na unamhitaji Mungu katika maisha yako, kwamba neema zake zinitoshe katika matendo nitakayofanya. Neema zake zitafanya kazi. Lakini ukijifanya malaika, tayari wewe unazuia, unafunga milango, ni kiburi. Uhitaji tena Mungu. Unaona kwamba umefikia tayari, inakuwa ni ngumu. Kwa sababu hiyo, Mama Bikira Maria anakuwa mfano wetu wa unyenyekevu. Na tunauona unyenyekevu huo hata katika utenzi wake aliyoutoa kumshukuru Mungu kwa aliyomtendea katika maisha yake. Kwa hiyo unyenyekevu, tujitambue. Na tukifaulu, usianze kujisifu mimi ndio dunia nzima, nani na nani nani, no. Piga magoti, shukuru Mungu, asante sana. Taasisi hizi zikifanya vizuri, taasisi hizi zikiwa vizuri, zikaendelea vizuri, asante Mungu kwa sababu umetuwezesha tuweze kufanya vizuri. Lakini vile vile tukiangalia Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni inakuwa ni alama ya matumaini kwetu. Mwaka huu ni mwaka mtakatifu, ni mwaka wa jubilei. Jubilei ya ukombozi wetu tangu Kristo afike hapa duniani kutukomboa sisi. Na kauli mbiu tunayoongozwa nayo katika maadhimisho ya mwaka mtakatifu Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini wanahiji wanaenda wapi? Wapo safarini kwenda wapi? Lazima wana malengo. Sasa Mama Bikira Maria anatuonyesha kupalizwa mbinguni ni alama hiyo, alama ya matumaini kwetu sisi waamini. Na hii inatuonyesha kwamba mbingu imefunguliwa. Mbingu ipo kwa yule anayemwamini Kristo. Na Mungu anaandaa sehemu kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo ni mahujaji wa matumaini. Na kama ni mahujaji wa matumaini, lazima tuwe wamisionari wa matumaini. Na ili tuweze kuwa wamisionari wa matumaini, lazima tuwe na matumaini, sio tumekata tamaa. Utakuwa misionari gani wewe? Na ndio maana umisionari wetu si maneno mengi, ni maisha yetu, jinsi tunavyoishi, tunavyosaidiana, tunavyoongozana, tunavyopendana, tunahubiri na tunakuwa wamisionari wa safari hiyo kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwa kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria, tunaona kabisa kumbe Mungu ana mpango na sisi. Kumbe Mungu hana maana kwamba kifo ni mwisho, napozikwa pale ndio nimeondoka zangu kwa heri. Hapana, hataki miili yetu kwamba ipotee. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16, ninyi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo tunzeni miili yenu. Mungu ana mpango nayo. Ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu. Na ninapokufa kupitia Yesu Kristo, najua kwamba kuna ufufuko, kuna maisha, kuna uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana safari yangu hapa duniani ni safari ya matumaini. Na haya matumaini yanaongozwa na kupalizwa kwake Mama Bikira Maria anatupa, kwa sababu yeye anakuwa kielelezo, anakuwa mfano wetu wa kanisa lililo kamili ambalo liko katika hija. Anakuwa ni mfano wa sisi mahujaji kumwelekea Mungu. Mbingu imefunguliwa, Mungu anatusubiria. Mama Bikira Maria atatupokea katika uzima wa milele. Lakini vile vile kupalizwa kwa Mama Bikira Maria Kunadhihirisha vile vile safari yake hapa duniani. Na katika safari yake ya hapa duniani tunaona mfano wake wa ufuasi, kuwa mfuasi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo, ni mwana wake, lakini vile vile amekuwa mfuasi wake. Na ndio maana tunaona kupalizwa kwake mbinguni ndio kumalizia safari yake ya maisha yake yaliyokuwa, ya maisha yake, ya imani yake, ya huduma yake aliyoifanya. Na vile vile anakuwa ni mwongozaji wetu sisi katika njia ya kumwelekea Mungu. Ni tupite njia gani kwenda kule, maisha yetu ya kiroho yawe ya namna gani ili tuweze kufika pale. Kuwa wafuasi waaminifu. Aliye mfuasi mwaminifu manake anakuwa ni balozi wa Yesu Kristo. Balozi anakuwa na vitu viwili ambavyo lazima aviwakilishe pale alipo. Kwanza, ujumbe wa yule anayemtuma, lakini vile vile maisha yake. Sasa wewe unatumwa ukapeleke ujumbe, alafu unasema ni wajinga sana nyie, nimetumwa niwaambie hivi hivi kwa sababu ya ujinga wenu. Sawa, ujumbe wako unafika kwamba hivyo, lakini maneno yako na jinsi ulivyoonyesha tabia yako mbele ya watu hawa, hakuna atakayepokea ujumbe huu. Kwa ndio maana unavyopeleka ujumbe na maisha yako yalivyo, ndio wewe unakuwa balozi mzuri, unamwakilisha vizuri yule aliyekutuma, unawakilisha vizuri ule ujumbe ambayo umepelekwa uweze kuuwakilisha kwa watu hao, kwa sababu ya kuwa mfuasi mwaminifu, kuishi inavyokupasa kama mwana wa Mungu. Kwa maneno mengine, kushuhudia si kwa maneno yako tu, bali kwa maisha yako, na maisha yako yahubiri sasa, ndio ya utangaze ujumbe wa Mwokozi. Na katika ulimwengu wa leo, ulimwengu huu wa utandawazi, ulimwengu ambao watu wanaangalia vitu vinavyoonekana, magari, pesa, utajiri, wanaosahau maadili, wanaosahau imani na maisha ya kiroho. Kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni manabii ambao tumekabidhiwa ujumbe, tuupeleke ujumbe huu wa Mungu kwa mwanadamu wa leo ambaye hataki kukosolewa, hataki kulaumiwa, hataki kuongozwa, anataka asifiwe, aambiwe kwamba mwenye sifa na mwenye kusifiwa na mwenye kutukuzwa ni Mungu peke yake wa kwanza kuliko wote watu. Lakini vile vile siku ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria inatuonyesha vile vile na kutupa moyo tuangalie nje, ya tuangalie mbali, tuangalie juu, tuangalie mbinguni. Tusiangalie tu dunia hii, tuangalie mambo ya mbinguni, tuangalie fadhila za Kikristo, tuangalie mahusiano yetu na tuone maisha yetu ni safari, safari ya kujifunza namna ya kuishi na wenzetu, namna ya kusaidiana, namna ya kuongozana ili sisi sote tuweze kufika mbinguni. Kwa tuangalie haya na tuangalie mambo ya mbinguni. Tumwangalie Mama Bikira Maria kama mama anayetusubiria huko mbinguni. Tunapoongelea kupalizwa mbinguni Bikira Maria kama imani Katoliki, na wakati fulani tunasema hivi sasa ni mambo gani yatafanya tuweze kutambua kwamba alipalizwa mbinguni mwili na roho? Ametokea. Watu wanaenda Fatima, watu wameenda Lourdes, watu wameenda Kibeho, watu wameenda sehemu mbalimbali ambapo Mama Bikira Maria amepokea Guadalupe, huko kote huko ametokea na ametoa ujumbe. Kwa si kitu cha kufikirika, si kitu ambacho tunakitunga, na ndio maana inaitwa imani Katoliki. Imani Katoliki hii si kwamba imetungwa, ni mambo ambayo waumini wanayaishi katika imani yao. Na kwa sababu hiyo ni kitu ambacho lazima tukitambue na tuangalie huko aliko mama yetu. Lakini vile vile tunapotafakari siku hii ya kupalizwa Mama Bikira mbinguni, Mama Bikira Maria mbinguni, inatupa nafasi vile vile kuangalia kwamba sala ni muhimu sana. Tuangalie sala, tusali. Tunahitaji kusali. Tunahitaji kusali, na sala ni kuongea na Mungu. Na tunahitaji vile vile kutafakari neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. Tunahitaji vile vile kuweza kutathmini maisha yetu, kuangalia unyenyekevu wetu, kuangalia kazi zetu tunazofanya za Mungu kwamba tunaendaje. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaadhimisha nafasi muhimu sana ya Mama Bikira Maria katika wokovu wetu, katika historia ya wokovu. Na hii inatupa moyo na sisi namna ya kuweza kuishi inavyotupasa. Ndugu zangu wapendwa, tunapomshukuru Mungu tuyaangalie yote kwa upana wake. Tunamshukuru Mungu kama taasisi za Mama Bikira Maria. Na mimi nawapongeza mababa zangu hawa ambao ni wa Spiritan, wa shirika la Roho Mtakatifu, kwa taasisi hizi muhimu. Nawapongeza na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa wanazozifanya, kwa wazo hili kwamba tuwe na taasisi hizi ambazo ni kwa ajili ya jamii ya Kitanzania. Wote waliopo hapa ni Watanzania hawa, wapate elimu. Lakini wapate elimu hiyo iwasaidie si tu kwamba wamefaulu vizuri ili waishi vizuri, hata kama watakuwa viongozi wawe viongozi wazuri, waweze kuishi kama binadamu na watumikie, wawe wanyenyekevu kama Mama Bikira Maria alivyo, na waweze kutumikia watu inavyotaka kama ni viongozi inavyotakiwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunawashukuru sana. Tunawashukuru vile vile kama taasisi hizi zilivyo zinakuwa ni sehemu ya jimbo jipya la Bagamoyo. Kwa hiyo zinatupa heshima ya pekee kama jimbo kwamba katika jimbo la Bagamoyo kuna taasisi za Kimaria. Tena taasisi za Kimaria hizo ziko makao makuu ya jimbo. Kwa hiyo zinatufanya tujivunie hilo, na si kujivunia majivuno ambayo sio majivuno, ni majivuno ya namna ya kuishi kama watoto wa Mungu kwa taasisi hizi zilivyo. Na ndio maana tunazitumikia ipasavyo. Kwa nawashukuru sana mababa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Najua kabisa kazi mnayo kubwa, Waingereza kusema kuzi maintain. Kunahitaji tena kitu kingine, Kiingereza sasa dedication. Dedication. Na kunahitaji vile vile kuandaa watu ambao wanaweza kufanya kazi hiyo. Na ndio maana kuna kurithishana. Huyu amefanya 1 2 3, anaondoka huyu lakini anashika huyu 1 2 3. Mara kwanza kusikia anasema Marian Girls, tulikuwa tunasikia tu Marian Girls. Nazisikia kwenye vyombo sasa Marian Girls wanafanya vizuri sana, sikuwa naelewa ndio iko wapi. Siku moja tumekuja kwenye hija hapa tukaishia kwenye gororo, sasa Marian Girls iko wapi? Sasa hizi sasa ndio kumbe hawa ndio Marian Girls hawa. Wanaonekana Marian Girls. Sasa hizi kuna Marian Boys, kuna vile vile primary schools, bila shaka vile vile kuna chekechea, kuna yote haya. Kwa sifa yote hii mnavyosifiwa lazima muishi inavyotakiwa. Kwa na ninyi kama wanafunzi msije mkashusha sifa hiyo. Mfanye vizuri wanafunzi. Na Na ili mfanye vizuri muwe na adabu, muwe na nidhamu. Na wakati mwingine wazazi tunakuwa ni wa kwanza kuharibu nidhamu za shule. Maanake kwa mfano shuleni wanasema jamani, msilete vyakula vya binafsi huko kwa sababu shule zina vyakula vyao. Lakini kuna wazazi wengine wanabeba vyakula, oh, yule ule pembeni huko. Afa kila hapa anaanza kuharisha. Afu inakuweje? Kwa hiyo viongozi wa shule wanalinda afya za watoto hawa. Wazazi mnaweza mkaharibu afya za watoto hawa. Lakini vile vile kisaikolojia tunahitaji sana kuwasaidia watoto wetu wasome ipasavyo kwa utulivu na amani. Hasa wazazi tunavyoishi vizuri, baba na mama mkiishi vizuri mtakuwa chanzo cha ufaulu wa watoto wenu. Lakini mara nyingi tunakuwa ni chanzo cha vurugu kwa watoto. Mtoto anashindwa kusoma kwa sababu wazazi kila siku mnapigana, mnazozana, mmefukuzana. Sasa mtoto anaposikia hivi, watoto wengine wanaogopa hata kwenda nyumbani. Sasa mtoto anashindwa kujisikia nyumbani, jue kwamba we mzazi una kasoro ambayo sio nzuri. Kwa tunapoongelea shukrani kwa Mungu kwa ajili ya taasisi hizi na wazazi, tutafakari maisha yetu, namna tunavyosaidia ustawi wa hizi taasisi. Tuwasaidie tuwe na ushirikiano mzuri na tuishi inavyotakiwa, ili watoto wetu wasome kwa amani, wasije wakavuruga, wakavurugika, wakashindwa kufaulu vizuri mitihani yao, na baadaye wakawa na wao wa ajabu. Kwa hiyo tusiwe wa binafsi. Wazazi, kumbukeni, ukiwa na mtoto ukaanza kusema mimi mimi mimi, ujue kwamba una kasoro kubwa sana, kwa sababu huo ni ubinafsi. Ukiwa na mtoto tayari fikiria huyu mtoto maisha yake yatakuweje na baadaye atakuweje. Hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini kaza mimi mimi amenifanyia 1 2 3 na mimi lazima nifanye hivi. Amefanya hivi na mimi nilipe. Amefanya nini? Unaharibu mtoto. Mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu, na wewe umekabidhiwa hiyo zawadi, utunze vizuri, mwisho wakati uipeleke kwake Mungu mwenyewe. Tunaziombea taasisi zetu zifaulu, ziendelee kuwa na ustawi kama huu uliopo. Tunaombea wanafunzi wetu waendelee kufanya vizuri. Tunaombea wanafunzi wetu waendelee kuwa na nidhamu na adabu. Tunaombea wanafunzi wetu wawe na maadili mema, sio kama ulimwengu wa leo ulivyo. Waishi kwa hofu ya Mungu na wampende Mungu na wampende Mama Bikira Maria kama somo wao, wamuenzi kwa namna ya pekee. Ukipita kule unaona vibao Mater Dei, Mater Dei, Mater Dei, ina maana yake mama wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ni somo huyu ambaye aweze kugusa maisha yetu na tuweze kumwelekea Mungu inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Mungu aliyetoka kwa Mungu.
Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa
Atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Amina. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu Leo wa 14, tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, nguvu na hekima ya kuliongoza kanisa lake kwa uaminifu, upendo na unyenyekevu wa Kristo. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya askofu wa jimbo la Bagamoyo, Askofu Stefano Lameck Musomba. Tunamwombea askofu wetu wa jimbo la Bagamoyo, Askofu Stefano Lameck Musomba. Mwenyezi Mungu ambariki katika kazi za kiuchungaji, amjalie neema ya kuendeleza huduma zake ndani ya jimbo na kwa kanisa lote kwa moyo wa utulivu, maono ya kiroho na ujasiri wa kiinjili. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya taifa letu Tanzania na uchaguzi mkuu. E Mungu, tunaliomba ulilinde taifa letu la Tanzania, haki na amani. Ulilinde kwa amani yako, uwajalie viongozi wa Tanzania hekima na maadili. Tunakuomba pia neema na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Daima haki na ukweli vitawale. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya shirika la Roho Mtakatifu na washirika wote. Ee Bwana, tunaliombea shirika la Roho Mtakatifu na washirika wote, wajalie neema zako katika wito wao, na uzidi kuwajaza nguvu za Roho Mtakatifu ili watumikie kanisa lako kwa ari na unyenyekevu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya wazazi, walezi na walimu. Ee Mungu wa upendo, tunaombea wazazi, walezi na walimu wetu, watie nguvu na maarifa katika kazi yao ya kulea, kuongoza na kuwafundisha vijana katika njia ya kweli, maadili na hekima. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya taasisi za Marian. Ee Bwana, naziombea taasisi zetu zote za Marian, zibariki, uziongoze, ziwe taa ya elimu, maadili na huduma kwa jamii. Zijalie ziendelee kuwa chachu ya maendeleo ya kielimu, kiafya na kiutu. Wabariki wanafunzi, walimu, wafanyakazi na walezi wote. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa kumshukuru Mungu kwa wema wake. Ee Mungu, tunakushukuru kwa mema mengi uliotutendea na unayotujalia kama familia ya Marian. Kwa moyo wetu wa shukrani, na kwa upendo usio na mwisho. Tunakushukuru pia kwa ulinzi wako katika shughuli zetu zote. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya marehemu, Ee Bwana, tunaombea ndugu, jamaa na marafiki waliotangulia mbele za haki, na hususan wale waliofanya kazi katika taasisi zetu za Marian. Wapokee katika ufalme wako wa milele, uangazie mwanga wa milele na uwape pumziko la amani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa sadaka, karibuni.
E Bwana, sadaka hii tunayokutolea kwa uchaji ipae kwako, na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu aliyepalizwa mbinguni, mioyo yetu iliyowashwa moto mapendo ikutamani daima, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inuweni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana leo Bikira mama wa Mungu amepalizwa mbinguni, yeye aliye mwanzo na mfano wa kanisa lako litakalokamilika. Yeye pia ni kielelezo cha faraja kwa taifa linalosafiri kwa matumaini ya uhakika. Kwa haki kabisa hukutaka aonje uharibifu wa kaburi, yeye ambaye kwa namna ya ajabu alimzaa mwanao aliasilia uzima wa vitu vyote. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Itatosha tu. Takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia, mbingu na dunia, kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye aliyetufanya sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na uteule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Stefano Lameck Musomba pamoja na maaskofu wote wa klero na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili, lakini sema neno tu na roho yangu.
Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kukomunika, kumpokea Yesu wa Ekaristi, na watakao komunika ni Wakristo wa Katoliki waliojiandaa. Karibuni.
Ya sakramenti ya wokovu, tunakuomba utujalie kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu aliyepalizwa mbinguni, tuongozwe kwenye utukufu wa ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi wapendwa wa taifa la Mungu, hitimisho la ibada hii takatifu ya misa, shukrani zangu na shukrani zetu za dhati zimwendee Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba kwa kutenga muda wake na kuja kuienzi siku hii kumshukuru Mungu pamoja na taasisi zetu za shirika na taasisi zetu za Marian. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Lakini kwa namna ya pekee tumshukuru pia mkuu wa shirika ambaye naye kwa kutambua wajibu wake katika kuliongoza shirika na taasisi zetu ametenga pia muda huo kuja kuongoza au kuungana nasi katika kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru mkuu wa shirika na wanashirika wote na mapadri wote ambao kwa pamoja tumejumuika ili kumwambia Mungu asante pamoja na Mama Maria. Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Tunawashukuru watawa na walei na wanafunzi na wote, kila mmoja ambaye kwa namna ya pekee ameifanya siku hii ikawa kama ilivyo. Mungu akujalie na akuzidishie maradufu. Basi ndugu zangu, baada ya baraka, mapadre pamoja na mhashamu askofu watachukua picha ya kumbukumbu mbele ya madhabahu hii, alafu wataandamana kwenda kubadilisha mavazi. Baada ya hapo, dakika 5 zitakazofuata watarudi hapa ukumbini kwa sehemu ya pili ya tukio hili la leo. Hapa tuko ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ya siku ya leo tulianza na mbio za marathon ambazo zilianza majira ya saa 11 alfajiri. Kwa wale walioweza kushiriki, tunawashukuru kwa kuienzi siku hii kwa hilo. Baadaye tukaja sasa kwenye ibada takatifu ya misa, na baada ya hapo tutakutana kwa hafla fupi ambapo walioshinda katika mbio hizo watapewa zawadi. Hamwapigi makofi in advance. Na baada ya hapo msema chochote atawaambia kitakachofuata. Basi kwa heshima nimkaribishe Mhashamu aweze kutuhitimishia ibada yetu, and then wapiga picha watachukua kumbukumbu hapa tutakapoandamana kubadilisha mavazi, waandae sehemu hii kwa tukio linalofuata. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu
Kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria Mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kupokea muumbaji wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Asante kwaya, tunaomba tukae. Tukae. Tunaomba wanaohusika na kutupangia meza kuu